Shahidi wa tatu katika kesi ya mauaji ya kukusudia inayomkabili Baraka Shija ameieleza mahakama kuwa mshtakiwa huyo alimuua mkewe Grace Daudi kwa kumpiga na chuma kichwani baada ya mwanamke huyo kukataa wasirudiane. Kulingana na shahidi huyo ambaye ni askari wa upelelezi wilaya Geita mwenye namba E7719 Sajini Pascal, baada ya kufanya mauaji hayo mshtakiwa alienda kwa mganga wa kienyeji na kujificha ndani ya nyumba yake na kukamatwa na wananchi. Kachero huyo wa polisi ndiye aliyerekodi maelezo ya onyo ya mshtakiwa na ameeleza hayo Aprili 17, 2024 wakati akitoa ushahidi wake katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Geita mbele ya Jaji Mfawidhi Kelvin Mhina anayesikiliza kesi hiyo. Baraka Shija anashtakiwa kwa kosa la kumuua kwa makusudi Grace Daudi kinyume na kifungu cha sheria namba 196 na 197 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kama kilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022, tukio analodaiwa kulitenda Juni 23, 2022. Pamoja na kutoa ushahidi wake, lakini pia Sajini Pascal amewasilisha mahakamani hapo maelezo ya onyo ya mshtakiwa aliyodai na kupokelewa mahakamani hapo na kuwa kielelezo namba 1 cha ushahidi kwa upande wa mashtaka katika kesi hiyo. Baada ya maelezo hayo kupokelewa kama kielelezo, shahidi huyo ameyasoma mahakamani ambapo mshtakiwa amenukuliwa akisema alioana na Grace mwaka 2022 na kutakiwa kulipa mahari ya shilingi milioni 1 ambapo baba yake alilipa shilingi 100,000. Katika maelezo hayo mshtakiwa amenukuliwa akisema baada ya baba yake kulipa kiasi hicho cha fedha na kubakiza shilingi 900,000 za mahari, aliruhusiwa kuondoka na mkewe kwenda kuishi naye hadi mgogoro baina yao ulipoibuka. Katika maelezo hayo mshtakiwa alinukuliwa akieleza kuwa baada ya kumuoa alipanga nyumba eneo la Nyaseke na kuishi naye kwa miezi 3, kisha wakarudi nyumbani kwa baba yake huko Butobela wilaya ya Geita. Ameiambia mahakama kuwa mwanzoni mwa mwezi Juni 2022 akiwa nyumbani, mke wake alitoka shamba akiwa na mzigo wa mihogo na kuweka chini kisha kumbeba mtoto wake ambaye aliolewa akiwa naye na kuondoka bila kuaga anakokwenda. Baada ya muda kupita, mshtakiwa aliamua kwenda nyumbani kwa wazazi wa mkewe na kumkuta, ambapo alimuuliza mbona ameondoka bila kuaga. Ndipo mkewe alidai amechoka kuishi naye na kwamba hawezi kurudi tena kuishi pamoja kama mwanzo. Katika maelezo hayo mshtakiwa amenukuliwa akieleza kuwa Juni 23, 2022 alipanga kwenda kumuomba mkewe arudi kwa mara ya mwisho, na wakati wa kwenda alibeba chuma na kukificha, na alipofika nyumbani alimuomba tena mkewe arudi bila mafanikio. Shahidi huyo watatu wa Jamhuri ameieleza mahakama kuwa kwa mujibu wa maelezo ya mshtakiwa, marehemu alimuaga mumewe kuwa anaenda shambani kuchuma mboga, na yeye mshtakiwa baada ya muda alimfuata huko shambani alikokuwa ameenda. Ameeleza katika maelezo hayo akiwa njiani walikutana na mkewe na alipomuona alikimbia, ambapo mshtakiwa alimkimbiza kisha kumpiga na chuma kichwani na kudondoka, kisha kumpiga tena na kuacha mwili wake na chuma hicho na kuondoka. Mashahidi watatu kati ya 8 wanaotarajiwa kutoa ushahidi katika kesi hiyo wamekwisha kutoa ushahidi wao na kesi hiyo imeahirishwa hadi kesho Aprili 18 itakapokuja kwa ajili ya upande wa mashtaka kuendelea kutoa ushahidi wake. Mshtakiwa anatetewa na wakili wa kujitegemea Bartholomeo Musiangi, huku upande wa jamhuri ukiwa na mawakili wawili ambao ni Godfrey Odpai akisaidiana na Kabula Benjamin kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Kutoka mkoani Geita, Rehema Matoo, Mwananchi Digital.